Shambulizi la Droni ya Israel limemuua Dr. Ahmed Al-Kahlout, Mkurugenzi wa Kitengo cha wagonjwa mhututi ICU cha Hospitali ya Kamal Adwan, alipokuwa akipita kwenye lango la hospitali hiyo iliyozingirwa huko Beit Lahiya, kaskazini mwa Gaza siku ya Ijumaa. Wakati huo huo, mashambulizi ya Israel yameua takriban ya watu 100 huko Gaza huku njaa ikizidi kushika kasi katika eneo hilo. Takriban ya Wapalestina 100 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya Israel kote Gaza ndani ya masaa 24 yaliyopita, wakiwemo watu 75 waliouawa katika mashambulizi ya anga kwenye nyumba mbili katika mji wa kaskazini wa Beit Lahiya. Njaa na kiu ya maji ni miongoni mwa mateso wanayopitia Wanapalestina huko Gaza na wamefikia kiwango cha janga kulingana na Ofisi ya Habari ya Serikali ya eneo hilo. Wakati usitishwaji wa mapigano nchini Lebanon ukiingia siku ya nne, kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem ametangaza "ushindi wa kiMungu" katika vita vya kundi hilo dhidi ya Israel. Mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel huko Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 44,363 na kujeruhi watu 105,070 tangu Oktoba 7, 2023, na takriban ya watu 1,139 waliuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi ya Hamas siku hiyo na zaidi ya watu 200 walichukuliwa mateka. Huko Lebanon, watu wasiopungua 3,961 wameuawa na watu 16,520 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel tangu vita dhidi ya Gaza kuanza.